Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, wakati mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiendelea kufurahia uwezo mkubwa ambao umeonyeshwa na Saido Ntibazonkiza, inaelezwa kwamba kocha wa timu hiyo Cedric Kaze bado ana mipango ya kuongeza nyota wengine ambao watakuja kusaidiana na kina Saido katika kuongeza ari katika safu ya ushambuliaji, lakini pia katika eneo zima la kikosi. Kama tunavyofahamu, dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa Disemba 15, na katika dirisha hilo ambaye nyota aliyesajiliwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye tumeweza kumshuhudia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United akiweza kutupia mabao mawili. Sasa ukitizama kuna taarifa kutokea kwa uongozi wa Yanga pamoja na kocha mkuu ambaye anataka kukiunda kikosi hicho ili kiweze kuendelea kuleta ushindani katika ligi kuu soka Tanzania bara na kuweza kufikia malengo yao ya kutoa taji katika msimu huu wa mashindano. Kocha wa Yanga Cedric Kaze anataka kuona timu hiyo ya Yanga ishuki kileleni mwa msimamo hadi mwisho mwa msimu huo, lakini anajua jambo hilo linahitaji juhudi za pamoja na kuwa na kikosi imara ambacho kitamwezesha kuweza kufanikisha ahadi yake. Katika kufikia nchi ya ahadi, Kaze amefanya mabadiliko kadhaa kikosini ikiwamo kuwatoa kwa mkopo wachezaji wanne huku akiandaa wengine wawili kuingia kikosini katika dirisha dogo la usajili. Tayari ameshamtambulisha striker wake mpya Saido Ntibazonkiza ambaye katika mchezo wa Singida United alianza kwa kishindo akipiga mbili safi na kupiga mpira mwingi katika ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Singida United katika mechi ya kirafiki kwenye uwanja wa Liti ambao zamani ulifahamika kama Namfua Stadium. Taarifa zinazofahamika ni kwamba kocha wao Cedric Kaze amekabidhi ripoti kwa mabosi wake ya kuhitaji majembe mawili kwenye usajili wa dirisha dogo, striker na beki mzawa, ambapo moja kwa moja jicho limetua kwa beki wa kushoto wa Namungo Charles Edward Manyama aliyewahi kuichezea timu hiyo ya Jangwani miaka ya nyuma. Kaze anavutiwa sana na beki huyo wa kushoto wa Namungo ambaye yupo katika wakati mzuri tangu msimu uliopita na juzi alifunga bao tamu la free kick ya moja kwa moja mpaka golini katika sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC kunako uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Bali na kukamilisha usajili wa Saido, Kaze pia anataka kumsajili striker wakati ambaye atamuweka wazi hivi karibuni, wakihusishwa na Dark Kabangu kutokea DC Motemapembe ya DRC pale nchini Kongo. Kaze anawatoa kwa mkopo Abdulaziz Makame Bui kwenda Polisi Tanzania ya pale Moshi mkoani Kilimanjaro, Fahad Fuad ambaye yeye anakwenda Coastal Union Wagosi wa Ndima, Juma Mahadhi na Adam Kiondo ambao wanakwenda Ihefu kwa ajili ya kupata muda zaidi wa kucheza katika vikosi hivyo. Kama Manyama atasajiliwa, basi hii itakuwa ni mara ya pili mchezaji huyo, kwani aliwahi kuitumikia Yanga akitokea JKT Tanzania msimu wa 2014 na kudumu kwa misimu miwili tu, kisha akatimkia zake Geita Gold ya pale mkoani Shinyanga. So far hivi ndizo taarifa ambazo zimo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na kama ulivyosikia hapo kuna taarifa juu ya kusajiliwa kwa striker Dark Kabangu kutokea DC Motemapembe ya nchini Kongo. So far ukimtizama nyota huyu mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ligi kuu pale nchini Kongo imekwisha kuanza na yeye ndiye ambaye anaongoza kwenye orodha ya wafungaji akiwa amepachika idadi ya mabao 6 mpaka hivi sasa kwenye michezo ambayo wameweza kucheza. Ni nyota ambaye anaonekana ana uwezo mkubwa wa kuzifumania nyavu, lakini pia mwalimu Cedric Kaze anaonekana kumuelewa na kuvutiwa zaidi katika eneo lake la ushambuliaji na akihitaji huduma yake. Sasa wengi wanajiuliza endapo ataletwa Dark Kabangu, amekuja Saido Ntibazonkiza, lakini pia kwenye kikosi cha Yanga yuko Michael Sarpong, yuko Yacouba Sogne na kuna nyota wengine kina Ditram Nchimbi Duma na wengine ambao wanacheza eneo la ushambuliaji. Vipi itakuwepo nafasi hapo katika eneo la ushambuliaji la Yanga, kwa sababu wanaonekana kuwa na machaguo mengi zaidi katika eneo hilo la ushambuliaji, lakini kuwepo kwa plenty of choice, machaguo zaidi ya moja, kunampa nafasi mwalimu Cedric Cedric Kaze kuweza kuchagua nyota ambao wanaendana na mchezo wa aina fulani. Kuna nyota ambao wanaweza akamtumia pengine Saido Ntibazonkiza pamoja na Yakuba ama na Sarpong kama ambavyo yeye ataona inafaa, lakini pia mchezo mwingine ataona labda Saido anatakiwa kupumzika, amtumie Yakuba pamoja na Michael Sarpong ama na Ditram Nchimbi ama na nyota yoyote ambaye anaona wanaweza kutengeneza partnership. Kwa hiyo uwepo wa ushindani wa namba katika kikosi ni faida kubwa kwa club, kwani wote wakitaka kupata nafasi kwa ajili ya kudeliver kile ambacho mwalimu anaweza kukitaka, na hiyo inaweza kuleta changamoto kubwa katika eneo la ufungaji. Hivi karibuni wanayanga wengi wamekuwa hawaridhishwi na ushindi wa bao moja ambao wamekuwa wakiupata kabla ya kuwashushia mvua Mwadui FC kwa kuichapa mabao 5-0, ikiwa ni ushindi wao wa kwanza mkubwa tangu kuanza kwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo inaonekana uongozi pamoja na Cedric Kaze kocha mkuu wana nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba wanatibu tatizo hilo la ufungaji kwa kuleta nyota ambao wanaweza kuwapatia idadi kubwa ya mabao, lakini pia wana uwezo binafsi hata pale ambapo mbinu za kocha, mbinu za timu zinaonekana kugonga mwamba kutokana na aina ya wapinzani ambao wamekutana nao, basi wao wenyewe wataweza kudeliver ile individual brilliance, uwezo binafsi na kuweza kuipatia Yanga matokeo katika michezo ambayo watakuwa wanacheza. So far ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, lakini pia kwa upande wa nyota ambao wanatajwa kutolewa kwa mkopo, Ihefu wanaonekana kutaka kumvuta Juma Mahadhi kwa ajili ya kuweza kwenda kuwatumikia, lakini pia pale Coastal Union pia inaonekana kuna nyota wawili ambao wanakwenda kujaribu kuongeza nguvu katika kikosi chao sambamba na nyota wengine ambao wanatolewa kwenda katika klabu ya soka ya Polisi Tanzania pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Yote hiyo ni nia ya mwalimu kutaka kuwapa game time, muda wa kucheza na waweze kushuhudia viwango vyao vikiweza ku exceed. Na sambamba na hayo anamtaja Edward Charles Manyama kwamba ni nyota ambaye anahisi atakuja kuwa ni backup nzuri ya upande wa kushoto ambapo anacheza Yasin Mustafa, na inaonekana Edward alicheza vizuri sana msimu uliopita. Kama unakumbuka mchezo dhidi ya Yanga aliweza kufunga mabao mawili ambayo alionyesha uwezo mkubwa paka ikamshawishi kocha aliyekuwa kocha wa Namungo Itimana Thierry kuanza kumpanga maeneo ya mbele kutokana na uwezo wake wa kufunga. Juzi katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC akapiga tena bonge la faulu ambalo ilikwama moja kwa moja kwenye kimya na kuipatia Namungo angalau sare katika mchezo ule. Kwa hiyo ni nyota ambaye anaonekana atakuja kuisaidia Yanga kutokana na aina yake ya ushambuliaji, aina yake ya kucheza katika eneo ambalo anacheza. Kwa hiyo anaweza kuja kumpa Yasin Mustafa changamoto kubwa katika eneo la kushoto la beki ya Yanga, na anaweza kuja kuwa msaada mkubwa. Nipe comment yako, ni nyota yupi ambaye unadhani anatakiwa kutolewa kwa mkopo ama kuachwa ndani ya Yanga kutokana na ujio wa nyota hao wawili ambao Kaze anawahitaji?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante